Hakuna shida.
Bosingwa FC ni timu ya nchi gani?
Bosingo FC.
Yeah.
Alala, hiyo timu ni ya kule Tanzania au?
Ni ya timu ya East Africa. Kuna Uganda, Kenya, Tanzania, sijui Rwanda pamoja na Burundi.
Hiyo timu kabisa sijui.
Lakini unaweza kubahatisha ni timu ya nchi gani?
Ndio, Tanzania.
Tanzania, Bosingwa FC. Yeah.
Ndo General Faliazi, yani kubadili hapo. Hao madogo wanaokuja acha waje, lakini na mnyama wangu ambaye nayemwamini sana kabisa.
Kiso. Yeah.
Ah, mimi siizarau kweli. Hii kazi mimi naheshima kabisa, ni sawa.
Ilikuwa kosa ndogo.
Komine 18.
Komine 18. Serious, komine 18.
Ndio.
Nitajie ya kwanza.
Ni sawa tu kusikia. Ni wasema
Kusubscribe yani. Waambie hivi msikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV.
Msikose kusikia.
Kadogo tu subscribe ya.
Subscribe.
Sema sasa msikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV.
Msikose kusubscribe.
Sawa, Sat-B anakuweza naweza, sikatai, japo mimi sinishakwambia nina mnyama wangu ananigusa rohoni kabisa.
Na ukitazama tukichungulia vizuri kwenye labda nchi yetu ya Burundi kuna komine ngapi?
Wao ukweli kabisa, vijana wa Kamenge wanajituma sana, wao wanapambana na maisha, ndo hivyo tena.
Ni 19.
Komine 19.
Ndio.
Ya kwanza.
Gitega.
Kubwa serious kabisa. Gitega ni komine bana. Tunasikia habari ha?
Komine.
Komine ya Kinama ipo kweli kabisa.
Ndio.
Komine ya Kinama. Bana, njoo bosi, njoo. Njoo kidogo ya. Yes, kama kawaida leo tupo tena kitaa sana. Tumeangukia maeneo ya Kinama kwa upande zingine. Tunataka kuja kuzungumza na wanangu wa nguvu, tuweze kupiga story mbili tatu kwa kutazamia. Najua kwamba anazidi kuburudisha sana, lakini kama vile tuweze kuburudishana sote. Usikose nawe pia kusubscribe channel yetu ya Indundi TV. Panakuja alama ya kengele, bonyeza hapo. Yes, mara moja utakuwa unapata habari zote za music pamoja na news za mpira. Na mtangazaji wako mahiri sana ni Mr. T Tambo. Leo nipo kitaa, leo nimekuja hapa lakini sijajua ni nani nitabonga naye, lakini ukaangaliza angaliliza tu, we ubaki hapo unanisubiri niangalilize mtu gani ambaye nitapiga naye historia za Kinama Kamenge tuweze kuzungumza. Lakini pande yangu hapa nina wajamaa fulani wapo zao maskani kama kawaida, wanachapa zao kazi. Unajua siku zote mzarau kazi kufa maskini, na walisema ya kwamba asiyetumika na asile. Bro, vipi? Mbona hutaki hata kuniongelesha mzee? Njoo basi niongeleshe tugusane hata kidogo. Inakuwaje sasa?
Mimi ni sawa kweli.
Naona uko kazini.
Yego ndiko ku kazi kabisa.
Unajua kuna watu wengi sana ambao wanakuwa wanadharau kazi zao, wanadharau kazi na kusema kwamba mimi siwezi nikatumika hii kazi, lakini wewe unajitoa kwa kutumika hii kazi. Ni kwa nini?
Ah, mimi siizarau kweli. Hii kazi mimi naheshima kabisa, ni sawa.
Kabisa. Na unashauria nini wale vijana ambao wanapenda kudharau kazi?
Yego.
Niambie mzee. Wewe njoo tuongee hivyo hivyo. Wewe ongea hata kwa Kirundi fresh.
Kiswahili cha mingi.
Wewe ongea hata Kirundi fresh na shida ya. Bana, niko na washikaji hapa ya. Hapa nipo maskani kwao. Jamaa anakuambia kwamba yeye hawezi akadharau kazi. Lakini na mwanafunzi mwingine hapa nataka tuzungumze naye. Mambo vipi?
Safi brasa.
Unasomea wapi?
Mimi nasomea hapa.
Masomo yanaitwaje sasa?
Hapo wanaita Ecofochi Bitoki D.
Kofochi Bitoki Day. Hebu niambie, mbona saizi ni saa za shule kisha uko nje?
Mimi walinifukuza.
Na walikufukuza kwa nini wamekufukuza?
Walinifukuza. Nilikuwa nasema masomo.
Kwa hiyo unaona kabisa mwalimu amekosea kukuadhibu au amepatia kabisa?
Ilikuwa kosa ndogo. Mimi naona kivyangu amekosea kabisa.
Amekosea kwa sababu ilikuwa kosa ndogo. Sasa unashauria nini wanafunzi wengine ambao wakiwa darasani wasikui wanafanya mambo ya fujo fujo ndani ya darasa?
Na washauri wako na nyamanza. Wasikuwa na déranger masomo.
Na ya kwa nini unasoma?
Mimi kwa nini nasoma?
Ya
Ili nipate elimu.
upate elimu. Na unatarajia mwisho wa siku kija uje usome, uje uwe mtu gani kwenye maisha yako ya baadaye?
Niwe mfanya biashara.
Unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa sana.
Niwe mfanya business.
Business. Ya, na katika ufanyabiashara wako unataka uwe mfanyabiashara wa biashara gani sasa hiyo?
Biashara gani? Ni Mimi nataka niwe
Kuna watu wanakuambia nataka nichuuze manguo, mwingine nataka nichuuze magari. Unaona kuna mwingine anakuambia nataka nifungue alimentation nani shopping kubwa mfano vile
na shopping kubwa sana.
ya manguo.
Ye, vyote vyote, nguo, viato, unaona kama vile Village Market, vile ndo nataka pale.
Village Market. Yaani ikitokea sasa kama hujamaliza masomo kisha mtu akakupatia pesa nyingi uweze kutumika, je, unaweza ukatumika?
Ndio natumika kabisa.
Alafu masomo.
Masomo atia pembeni.
Yeah.
Kwa hii masomo atia pembeni.
Kwa nini?
Kwa nini? Masomo ya kisasa ukisoma upati kazi.
Kivipi upate kazi wakati unasoma na unajua kwamba mimi nataka niwe mtu fulani?
Masomo tunasoma ili tupate elimu, hatusome eti tunatarajia tutapata kazi. Hapana. Tunasoma
Na ili upate kazi sasa unatakiwa ufanye nini ili upate kazi?
ili upate kazi ni kutumia akili na busara.
Tumia akili na busara. Ya, na kwa saa hizi labda kitu gani ambacho unachokiomba watu waweze kukusapoti au kukusaidia ili uweze kutimiza ndoto zako za baadaye?
Wanisapoti tu.
Wakusapoti nini sasa ili uweze kutimiza ndoto zako?
Wanipatie, yani wanishauri hivi na hivi, ufanye hivi na hivi petit.
Yeah. Nikiingia katika swala la music, ni msanii gani wa music ambaye unamkubali sana nchini kwetu Burundi na unazidi kufuatilia kazi zake kwa sana?
Hapa Burundi kwa sasa ni wawili, Berry Music na Wiz Design.
Yeah. Yeah. Nani na nani? Berry Music na Wiz Design, hao ndio wasanii ambao unawakubali sana. Kwa hiyo nipatie ngoma moja ya Wiz Design ambayo unaikubali kuliko ngoma zote.
Good morning.
Ya, niambie kadogo basi mzee, hata
Sijui vizuri.
haujui vizuri aje na wakati wewe ni shabiki wake.
Sijui vizuri.
Aha, kisha tuende kwa Berry Music.
Berry Music.
Yeah.
Sasa ni kama tu kadogo eh.
Kadogo.
Baby Melana. Melana, baby Melana. Inaishia tu hapo, najua tu hapo eh.
Ya, nashukuru sana kunipa nafasi na najua hata wanafunzi wenzako ambao wako wanakutazama saa hizi kwenye kipindi chetu wataweza kufaidika na, lakini kuna kitu ambacho umekizungumza kile cha kusema kwamba unasoma ujue utapataje kazi, sio fresh yani, na unajua masomo nayo hata kwenye biashara inahitajika kwa sababu unaweza ukajitoa siku moja ukaenda katika nchi zingine fulani, umeona mshikaje, ukaenda katika nchi zingine, hapo shule inahitajika, au sio? Ya, basi nashukuru sana.
Sawa sawa.
Sisi ni Indundi TV, kwa hiyo neno moja kwa Indundi TV.
Indundi TV.
Ya, Indundi TV ndo channel ambayo wanakuona saa hizi. Yes. Unaweza ukasema neno moja kutokana na Indundi TV.
Indundi TV.
Yeah.
Sawa, lakini
Waambie hata watu wa subscribe basi.
ni sawa tu kusikia. Ni wasema
Kusubscribe yani. Waambie hivi msikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV.
Msikose kusikia.
Yeah, kadogo tu subscribe yeah.
Subscribe
Sema sasa msikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV.
Msikose kusubscribe.
Yeah.
Vinanishinda kurudilia ndani.
Subscribe.
Subscribe, msikose
Malizia.
Inanishinda.
Sawa mshikaji, asante sana, nashukuru sana kwa kunipa nafasi.
Sawa sawa.
Yes, nataka kubonga na wengine wengine hapa ambao wajamaa wananikimbia, lakini ndio hivyo. Yes, hapa tuko maeneo ya Kinama pande hizi na huku tuko maeneo ya Kamenge pande hizi. Nilikuja kuzungumza na wanangu wa kitaa, tupige nao story mbili tatu, lakini wajamaa wananikimbia siku ya leo, yani kabisa hawataki kubonga na mimi. Kwa hiyo lakini haina shida. Umesikia kuna kijana amekwambia kwamba yeye anawakubali wasanii wawili, anakuambia ni Berry Music pamoja na Wiz Design ndio wasanii wake ambao anawakubali. Kwa hiyo tutajua huku katika maeneo haya ni wasanii gani ambao wanakubalika zaidi na zaidi. Nina mwanangu mwingine hapa nyuma, nitamfuata mimi mwenyewe. Bro, usinikimbii mwanangu. Inakuwaje?
Safi sana.
Mzima mzee. Bwana, nilizungumza na dogo fulani hapa, ameniambia kwamba anakubali wasanii wawili, Berry Music na Wiz Design.
Fresh kabisa.
Je, upande wako unakubali wasanii wangapi?
Mi upande wangu kama vile ndo hivyo, na mnyama wangu ndo hivyo. Ndo General Fariaz, yani kubadili hapo. Hao madogo wanaokuja acha waje, lakini na mnyama wangu ambaye naye muamini sana kabisa.
Fizo. Yeah. Yes, unamsikia nakwambia anayemkubali ni Big Fizzo. Kwa hiyo Fizzo unamkubali, yani inamaanisha kwamba yeye ndo msanii mkubwa hapa Sat B, kwa sababu naye ni mpinzani wake. Sat B unamzungumziaje?
Sawa, Sat B anakuweza naweza, sikatai, japo mimi sinishakwambia nina mnyama wangu ananigusa rohoni kabisa.
Yaani mnyama wako ni Big Fizzo.
Big Fariaz yani toka tena
Yeah, hebu yes, tuambie kwanza upo maeneo gani? Ni kwa sababu tunaona huku ni Kinama, hapa ni Kamenge, hapa ni Cibitoke. Unaishi maeneo gani?
ni maeneo ya Kamenge yani.
Kamenge. Kamenge ni unaweza ukazungumziaje Kamenge? Vijana wa Kamenge tunasikia kwamba ni wapambanaji, wanapenda sana kazi, wanajituma sana kutafuta maisha yao. Je, ni kweli hizi habari au kuna lingine?
Wao ukweli kabisa, vijana wa Kamenge wanajituma sana, wao wanapambana na maisha, ndo hivyo tena.
Vijana wa Kamenge wakaikai yani.
Yaani wakaikai kama vile wanakuwa kama vile wanawake wanawake.
Hapana, wanajituma, wanapambana kabisa.
Yeah. Yes, tunashukuru sana. Labda ungeambia hata jina lako, unaitwa nani?
Hiyo haisumbui hata bila hivyo, yani inatosha hiyo kabisa.
Tunashukuru sana kwa kutupatia muda mzee. Asante sana. Yes, kama ulivyosikia kwamba ni hapo hapo leo tupo kitaa na tupo na wanangu. Vipi bro?
Safi safi.
Mzima.
Kabisa.
Unasoma darasa la ngapi?
La nane.
La nane.
Ndio.
Upo tayari kabisa kukuuliza maswali mawili utayajibia?
Ndio.
Kweli?
Hakuna shida.
Bosingwa FC ni timu ya nchi gani?
Bosingo FC.
Yeah.
Ah, la la. Hiyo timu ni ya kule Tanzania au?
Ni ya timu ya East Africa. Kuna Uganda, Kenya, Tanzania, sijui Rwanda pamoja na Burundi.
Hiyo timu kabisa sijui.
Lakini unaweza kubahatisha ni timu ya nchi gani?
Ndio. Tanzania.
Tanzania, Bosingwa FC. Yeah. Na ukitazama tukichungulia vizuri kwenye labda nchi yetu ya Burundi kuna komine ngapi?
Komine 18.
Komine 18. Serious, komine 18.
Ndio.
Nitajie ya kwanza.
Ni 19.
Komine 19.
Ndio.
Ya kwanza.
Gitega.
Kubwa serious kabisa. Gitega ni komine bana. Tunasikia habari ha?
Komine.
Komine ya Kinama ipo kweli kabisa.
Ndio.
Komine ya Kinama. Bana, njoo bosi, njoo. Njoo kidogo ya. Kwamba ameniambia komine ziko 19. Wewe komine ziko ngapi Bujumbura?
Komine ziko tatu.
Tatu. Sasa huyu jamaa ameniambia ziko 19, inakuwaje?
Ni hatari.
Iwadushindikiza. Iwadushindikiza mkusoma huyo.
Aha, komine ya kwanza ni komine gani?
Piko Muha, piko Mukaza, piko na Ntahangwa.
Kabisa, yani huyu jamaa akapatia bro. Komine zipo 19 lakini mwambie 19 ni nini?
19 ni province.
Province yani ndio jamaa. Lakini sio mbaya sana, sio mbaya. Umeweza kutajia province ziko 19. Ni province gani ambayo unaikubali sana kwetu?
Mie?
Yeah.
Kawaida mimi nakubali province ya Gitega.
Kwa nini?
Ndio nasikia ndio province, ndio nasikia ndio iko juu kuzidia zingine zote.
Na ushaga wewe hata kubahatika kupafika siku moja ukatembea?
Hapana, mimi sijaenda hata province hata moja, sijui hata sijaenda, ni hapa hapa Bujumbura.
Ndio upo tu.
Ndio
Lakini unapangilia kwenda kutembea siku moja?
Hapana.
Na katika masomo yako unatarajia uje kuwa mtu gani?
Mwimbaji.
Mwimbaji?
Ndio.
Yaani mwimbaji gani kwanza unamkubali unatamani uwe kama yeye siku za usoni?
Dr. Olege ndo tunashirikiana pamoja, ndo nakubali hata.
Nipe mstari mmoja Dr. Olege.
Okay. Oh no, njenga doctor naronse mpejeje kubosa. Oh, Yesu ryampaye dola nge n'abasomesha bamwe banyuzuza ngomesha bakagenda bigira babona abadada abandi bagenda bavuga ati piga wesh wesha wesha wesh beshi ibi bintu urabizi uzi hehe kumbesha ubikoze nawe ubona bakubeba doer shake bamba doer puda kwa saki nawaka panda washa wonenda pisha kogota chuma mkolosi kat. Oma mini doctor wengine ni kopi wapi waona kipaji mini doctor wengine ni kopi wapi waona kipaji jewe ndakazi yego vuga izina nkwiriye urwego jewe ndakaze yego vuga izina nkwiriye urwego after job Puerto Rico, Puerto Rico, papela fanegrico, yuplo dolo cimento, mukunye mukule msilipe, nilifanya pisco semtasilike, wesh, gireno bitesa, gireno bihabura rega nino kinda sesa, sesa, Desire, Bernice, Karume, ndasuri mushapa egedite.
Asante sana. Nataka wewe kuzungumza na Olege ukaambia kwamba nataka nifanye hata featuring kidogo.
Hapana, sema tu Olege ni mtu amsite karibu karibu tu hivi hivi hapo Charama, ndio maana ndio mimi nakumkubali sana.
Unamkubali sana.
Ndio kawaida bila jansa vitu ya kuimba kwa anacheza ma reverse pamoja wa Shimadon ni Hervé lakini anajipanga ni Shimadon. Ndio namjua kabisa Dr. Olege.
Ya, tunashukuru sana kuweza kutupatia muda, lakini kubwa zaidi ni kwamba Mungu aweze kusaidia katika masomo yako, zile ndoto ambazo uko nazo uweze kuzitimiza. Asante sana bro.
Kabisa.
Ya. Bana, nashukuru sana. Hapa nilikuwa kitaani hapa, nimeshazungumza na wanangu wa nguvu sana, na hapa niseme kwamba labda ni mwisho. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kwenye Indundi TV, usikose kusubscribe channel yetu, na nyuma kamera ninaye mkali wangu Mr. King Marcele. Asante sana.